السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي، لا إله إلا الله قبل كل شيء، لا إله إلا الله بعد كل شيء، لا إله إلا الله أستغفر الله، لا إله إلا الله أتوب إلى الله. والله ما خلقني إله ولا برا بشرا يرى كمحمد بين الورى، ويا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت بالأقوان بدلا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Wazee wangu, sada ulama, vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu, na kuhusieni kama vile ninavyohusia nafsi yangu kuhusu jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika mimi Allah nimekuumbeni nyinyi binadamu min dhakarin wa untha, kutokamana na mume mmoja Adam alayhi salatu wassalam na Sayyidatuna Hawa. Waja'alnakum shu'uban, na nikakujalieni makundi, wa qabail, na makabila, litaarafu, ili mpate kufahamiana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika alokuwa na thamani mbele ya Allah subhana ni yule ambaye alokuwa na mhofu zaidi Allah, na sisi tunamwomba Allah tujalie tuwe katika watu hao. Innahu qila innahu lamma arada an yadhbahahu qala, ulama wanasema Ibrahim alipokuwa anataka kumchinja mwanawe alimwambia, ya abati ushdu ribati hatta la attari fayanqusa ajri, kama unataka kunichinja kaza vizuri hii kamba ili nisije nikawa nimepunguza ujira wangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto anataka ujira wa kuchinjwa mbele ya Allah subhanahu jalla wa ala. Wa akfif anni thiyabaka hatta la yantadhihu alaiha shay'un min damin, napunguza nguo zako baba mpaka nguo zako zisije zikarukiwa na damu. Fatarahu ummi fatahzana huznan tawilan, damu hiyo mama akaiona katika nguo zako akahuzunika huzuni zilizokuwa kubwa, akasema damu ya mwanangu hii Ismail. Wastahadda shafarataka, akaambia baba na kiweke makale, kinoe vizuri kisu chako. Wa asri ma rasikina ala halqi liyakuna ahwana alayya fa innal mautu shadid. Kisha namwambia baba, fanya ukinikata katika koo yangu nichinje haraka, kwa sababu maumivu ya kifo yanaumiza.
Wa idha ataita ummi faqraha minni salam, anamwambia na unaporudi kwa mama baada ya kunichinja, mwambie mimi namsalimia na nimefanya haya kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha aradta an tarudda qamisi ala ummi faf'al, na unapotaka kuchukua kanzu yangu kuiredisha kwa mama yangu fanya. Fa innahu asa an yakuna asla laha anni, anasema kanzu yangu mama akiwa nayo inaweza ikawa inamliwaza kwa ile kanzu yangu kuwa nayo yeye. Angalia maelekezo ya Abdun Salih lil Abd Salih, maelekezo ya mtu mwema kwa mtu mwema. Angalia, hii ndio inaitwa takwa, ni kuyaacha yale ambayo Allah alokukataza na kuyafanya alokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. An yaraka haithu amaraka, Allah kuone sehemu alokuamrisha. Wa an yufqidaka haithu nahaka, na akukose sehemu ambazo alizokukataza. Hiyo ndo ucha Mungu, ahibati fillah, wazee wangu, hii ndo takwa. Man arafa Allahu fa ata'ahu, mtu anamjua Allah akamtii. Wa man arafa shaitanu fa'asahu, na akamjua huyu shetani akamwasi. Wa man arafa alhaqa faatba'ahu, na akaijua hii ni haki akaifuata. Wa arafa albatila faatqahu, na akajua hii ni jambo la batili akaachana nalo. Allah turuzuku na sisi tuwe katika watu hao. Faqala lahu Ibrahim, Sayyidina Ibrahim akasema kumwambia mwanawe, ni'mal aunu anta ala amri llahi ta'ala, hakika neema kubwa wewe mtoto unanisaidia katika mambo ya Allah, umeridhika nikufanyie hii. Fa inda dhalika awthaqa Ibrahim katafa waladahu wa jalasa ala sadri, baada ya kumfunga akakaa katika kifua sasa cha mtoto wake ili aweze kumchinja. Wa wadaa sikinu ala naharihi qailan, kisha akaeka kile kisu katika shingo yake Ibrahimu huku akisema bismillah Allahu akbar. Pale unapochinja udhiya yako kumbuka kana kwamba huyu unamchinja ni mwanao. Bismillah Allahu akbar, kamtanguliza Allah. Fahatazzat as-sikinu fi yadi wa tarabat wa kallat, aliposema maneno hayo kisu kikaanguka katika mikono yake kwa sababu ya uchamungu wake. Leo angalia maumivu tuliokuwa nayo katika ulimwengu. Tunaishi na watu haoni tabu kumchinja binadamu mwenzake. Huyu kafika katika ubaya wa hali ya juu. Tunaishi na watu haoni tabu kumchinja mwenzake, na hawa wanaochinja watu wanajiita bismiddin, kwa jina la Uislamu. Allah ndo ametuamrisha, wanaika kisu, Allahu akbar, wanachinja watu, la ilaha illa Allah. Kisha Uislamu unachafuka kwa watu hawa ambao wanachinja watu bighairi kosa lolote, kwa sababu wamekoseshwa imani. Kama huyu kapewa amri tu na Allah, mchinje, kashapewa certificate, kisu kinaanguka, seuze wewe unaomsingizia Allah. Akasema tuwaonyeni sana vijana wetu, na mtoto usimfundishe mambo ya kuchinja chinja, na wala kila wakati usimwambie wewe nitakuchinja, la, ilo neno liwe mbali na masikio yake. Jamani, tumefahamiana, ili watoto wajue ubaya wa kisu na ubaya wa kumchoma mwenzine, kumdunga ndani ya mwili wake. Wa kullama marra biha ala nahari li an hadiduha hatta ta'ibat yada wa kallat, ikiwa akichukua kile kisu akitaka kumchinja, mkono unatetemeka, unachoka, kisu kinaanguka chini. Thumma innahu haddaha marrataini au thalathan ala hajar, kile kisu akikipeleka kwenye shingo hakichinji tena, hakichinji. Pale pale akachukua akaanza kukinoa kwenye jiwe, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kullu dhalika la yastatiu an yaqta'u shay'an, lakini akirudi tena kutaka kukata hawezi tena kufanya hivyo. Faqala lahu alibnu inda dhalika, mtoto alipoona babake kila akitaka kumchinja hachinjiki, kisu hakipiti, akamwambia ya abati kubbani ala wajhi lijabini, akaambia baba, kama huku imekuwa ngumu kunichinja, upigishe uso wangu na ardhi ili unikate kwa juu huku, asa huku kunaweza kulainika.
Fa innaka idha nadharta ila wajhi rahmatni wa adrakta rahmat tahulu bainaka wa baina amra Allah ta'ala. Anaambia kwa sababu wewe unanigeuza hivi sura yangu juu, ukiniangalia unanihurumia, lakini huruma yako itakufanya ikuweke mbali baina yako wewe na Allah subhanahu jalla. Wa hadha maana watallahu liljabin, ile aya mnaosoma ndo maana yake watallahu liljabin, akampiga na uso mwanawe katika ardhi, uso wake ukawa ameuelekeza katika ardhi. Ay saraahu ala wajhihi liyadhbahahu min qafahu wala yushahidu wajha, akamweka kwa uso uso ili achinje nyuma yake asishuhudie sura ya mwanawe. Fajaza fi qafahu falam ta'malu sikina shay'an, alipokuwa anamchinja katika huku nyuma ya shingo, kile kisu ndo kikao hakichinji kabisa hata alama. Kullu dhalika wadhabihu sabirun li amri rabbi, haya yote yanafanyika, lakini Ismail ametulia anasubiri amri ya Mola wake. Wal khalilu yabtahil ila rabbi, na Khalil anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Fa inda dhalika, wakati huo dhajjatil malaika, malaika wakapiga kelele mbinguni huko, wakawambia ya Rab ilahana wa sayyidana irham hadha sheikhul kabir. Malaika sasa wanaliingilia kati swala hili, wanamwambia ya Rab, mhurumie huyu mzee mtu mzima. Wafdi bimannika wa karamika hadha sabiyu saghir, natoa fidia, toa jambo lolote kwa huyu kijana, bado kijana bado huyu. Malaika wanapiga kelele, wanamhurumia Ibrahim. Falamma raa Allahu sabruhuma istalahuma fima ibtalahuma kashafa anhuma dhurruhuma wanadahuma arhamar rahimin. Allah alipoona sasa subra ya hawa wawili, akasema leo nawaondoshea mtihani huu, baba kumchinja mwana na mwana kukubali kuchinjwa na mzazi wake. Arhamar rahimin, kwa huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala nada akamwambia, aya Ibrahim, ewe Ibrahim, qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin, ndoto yako, maelekezo tulokupa yamekuwa sawa, na malipo haya ndiyo tunaowalipa wacha Mungu. Hatujaweza kumchinja mwanao kwa sababu ya wewe kuwa ni nani? Ni mwema. Inna hadha lahuwa albala'ul mubin wa fadainahu bidhibhin adhim. Allah akamtoa kondoo kutoka mbinguni. Wa amara Allahu Jibrila an yuhbita bikashfi min aljanna. Allah akamwamrisha Jibrili, toka na kondoo huyu peponi, shuka naye wapi? Ardhini. Na kondoo yenyewe ni yule alokuwa ametolewa na nani? Yule Adam, watoto wake wawili, mmoja alikuwa anaitwa Kabil na mmoja alikuwa nani? Habil. Kati ya hawa nani alomuua mwenziwe? Habil na Kabil ni nani muuaji? Basi kama mmesahau bakieni hivyo hivyo. Sasa yule ambaye alikuwa ameuawa, yeye alitoa fidia wakati ule kondoo, ikaja moto ukamchukua ukampeleka mbinguni. Sasa huyu leo kaja kumtolea fidia Ismail. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaitwa Ibnu Dhabihaini, mtoto wa vichinjwa vingapi? Viwili. Mtume kakosakosa kuchinjwa mara mbili. Na ulama wanasema Ismail hakuchinjwa kwa sababu ndani yake alikuwa yuko Mtume Muhammad, na babake Abdullah hakuchinjwa kwa sababu mgongoni kulikuwa kuna Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamu. Huu ndio unaonekana utukufu wa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam tara qattu aini, wa ahsanu minka lam talid an-nisa, khuliqta mubarra'a min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tasha. Wa ajmalu minka, uzuri wako we Muhammad. Hassan ibn Thabit anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio dalili unafaa kumsifu Mtume Muhammad. Kama hujamsifu Mtume utamsifu babako. Babako ana nini? Au babangu atamsifu?
Hawana chochote. Wakusifiwa ni mtume peke yake. Sijui tumefahamiana? Usimsifu babako wala babangu, msifu Mtume Muhammad. Msifu kwa sababu Allah ndo alomsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Wale jamaa walivyomtukana Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nun wal qalami wama yasturun, wao walimuita mtume majununi, mwenda wazimu, kichaa, karukwa na kichwa. Allah akamwambia ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe kwa neema ya Mola wako sio mwenda wazimu. Mtume kanyamaza, Allah akamjibia. Na wewe ukinyamaza Allah atakutetea, lakini ukijifanya unajua kujibu Allah atakuacha pweke ujibu. Walipomwambia tabalak ya Muhammad, huku Allah anamwambia ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kisha wewe uko juu ya tabia nzuri, yani zile tabia nzuri wewe Muhammad umezipita, yani unauko zaidi. Tumsalie Mtume. Sifa hiyo kamsifu Allah. Kule mtume anazungumza akaambia tabalak ya Muhammad, ammi yake babake mdogo anamwambia umeangamia Muhammad, hal hadha jamaatana, kwa jambo hili ndio umetukusanya? Mtume akanyamaza kimya, hajajibisha. Allah akasema tabbat yada abi lahabin wa tab, aloangamia ni yeye Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Mtu mwema huwa hajibishi wala harevenge. Naam, Abu Bakar kakaa na mtume, akaja mtu akaanza kumtukana mtume, anamtukana Abu Bakar, akamtukana Abu Bakar, akamtukana Abu Bakar, mpaka matusi akawa mengi. Abu Bakar kanyamaza, mtume anatabasamu, anacheka, anatabasamu Saidina Muhammad. Mwisho akamtukana na mtume sallallahu alaihi wasallam yule bwana. Abu Bakar akaja juu kakasirika. Alipokasirika anataka kushikana naye hivi, anamrudishia matusi. Mtume anaonekana sura yake imeghadhibika, imebadilika kala, imekuwa red. Akapangusa nguo yake akaondoka mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar akaachana, mbona mtume anakwenda mbele, mbona sura zako zimebadilika Sayyidil Awwalin? Anaambia Rasulullah, nilikuwa natukana unacheka. Anasema naam, nilikuwa nacheka kwa sababu wewe malaika ndo alikuwa anakujibia pale, yule alikuwa anapata laana za malaikatur rahman, lakini ulivyoinuka ukajifanya una majawabu, wale malaika alikasirika na Allah akakasirika akaondoka, akasema madamu na mdomo basi wacha mdomo wako ukusaidie, na mimi sikai sehemu ambayo hakuna malaika. Abubakar akalia. Wewe shajibisha wangapi? Mtu kakutukania mamako na wewe unaambia la mamako kadhaa. Wewe ndo muungwana. Muungwana akivuliwa nguo huchutama. Sijui tumefahamiana, sio anakwenda mbio. Kwa sababu yule aliyochukua nguo zako ukimfukuza, wewe ndo utaonekana kichaa, maana wewe huna nguo. Sasa kumsifu mtume inafaa. Mtume kasifiwa sallallahu alaihi wasallam na sahaba huyu alikuwa anaitwa Hasan ibn Thabit. Hassan akamwambia wajmalu minka, uzuri wako wewe mtume, lam tarakatu aini, jicho langu halijawahi kuona. Tumsalie mtume. Wa ahsanu minka lam talidin nisa, na ulivyoumbwa wewe hakuna mwanamke alo zaidi ya mamako ndo amezaa Amina peke yake. Sallallahu alaihi wasallam anaambia khuliqta mubarraa, umeumbwa wewe umetakaswa. Mnajua kutakaswa, yani min kulli aibi. Mtume alikuwa hana aibu yoyote, si mfupi si mrefu, si mwembamba si mnene, si mweupe si mweusi, yuko kati na kati Mtume Muhammad. Kaannaka kad khuliqta kama tasha, Allah kakuumba kama wewe unavyotaka. Hebu niambie sifa za mtume, hiyo sifa aliyosifu sahaba. Kisha Allah anamsifu tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatuja kupeleka kwa watu isipokuwa wewe uwe ni nini? Ni rehma. Mtume alikuwa na sifa rehma, kapewa na Allah. Kisha sifa nyingine Allah kampa, ya ayuha nabiyu, sifa nyingine kuwa wewe ni mtume, inna arsalnaka shahida wa mubashiran wa nadhira wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira.
Mtume kapewa na sifa na Allah siraja. Nini maana siraja? Taa. Muniran, kisha yenye kuangaza. Leo mimi ninaposema mtume ni taa, mtume ni nuru, anatokea mtu kichwa chake kibovu kimeruka, ananiambia nimekufuru, nimemsifu mtume. Wewe ndo mjinga. Allah ndo amemwita siraja. Jamani, hii ni aya, ni hadithi? Sasa Allah ndio kamwita mtume sirajan, kisha muniran, tena taa yenye kuangaza kabisa. Kwani kuna taa ngapi lakini hazileti mwanga? Yeye mtume ni taa tena ya kuangaza. Lakini Mayahudi wakaja kutuharibia, msimsifu mtume, mtume mmempa daraja iliyokuwa sio yake. Nani aliyompa daraja sio yake? Bali Allah akachukua sifa zake akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema tumemtuma mtume harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Sifa arraufu ni sifa ya nani? Ya Allah, au sio? Arrahim ni sifa ya nani? Lakini Allah akatoa sifa zake akamwambia Muhammad, anta rauf anta rahim. Leo watu wakaja tukaambiwa mpaka leo hatumsalii mtume, tunaogopa watu fulani, ukimsalia mtume watu watakwambia kadha. Kumbe mpango wa Mayahudi ni khita ameipanga leo. Leo tumeacha kumsifu mtume, watu wamekuwa wanaimba nyimbo. Wale vijana wetu wale wanaoimba nyimbo tunaowaona Dar es Salaam walikuwa wakimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Billahi alaik, wakatoka watu wakaja kuambia kumsifu mtume haifai, ni haramu, wakaacha wakahamia kwenye nyimbo. Na wallahi dhambi zote mtabeba nyinyi ambao mliwakataza kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anajisifu dawa zangu watu wangapi zimeongoza. Usiangalie dawa zako wangapi zimeongoza, dawa yako wangapi imewapotosha. Piga hesabu mawaidha yako wangapi waliwakatisha tamaa. Msiwe mnasema tu mambo, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, msiseme mambo ambayo hamna elimu nayo. Inna sama wal basara wal fuad, macho, masikio, moyo, yote yataulizwa siku ya Kiyama. Jamani, tupo msifuni Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Ndio yule mmoja alisema, ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi, haki yeye pendo langu, wala sina taradudi, hebu nanyi ndugu zangu mswalieni Muhammadi, haki yeye pendo langu, wala sina taradudi, hebu nanyi ndugu zangu mswalieni Muhammadi, tumswalie mtume, sallu alayhi wasallama, sallu alayhi wasallama. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allah ndo alosema ndani ya Qur'an, inna Allaha, maana yake nini? Hakika ya Allah, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamswalia nani? Hii ni aya Qur'ani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlokuwa mmemwamini Allah, sallu, mswalieni, wasallimu, na mtakieni rehma taslima nyingi Mtume Muhammad. Ni aya ya Qur'ani. Na ukimswalia mara moja, mtume anakusalia wewe mara 10, na inarudishwa roho yake, anaambwa fulani ibn fulani ibn fulani min ummatik, fulani mtoto wa fulani katika ummati wako, salla alaika ya Muhammad, amekusalia wewe Mtume Muhammad. Hadithun sahihun sarihun. Na hii aya nilosema iko wazi pa Rwanda. Allah anamsifu mtume wasirajan muniran, tena wewe ni taa yenye kuangaza. Jibril mtume alivyopigwa, mtume akawaombea wale watu msamaha, wale walompiga wa Taif. Kisha akasema Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, waongoze hawajui. Nataraji an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, watoke katika migongo yao watu watakaosema la ilaha illa Allah. Mtume akawa analia, Jibrili akasikitika akasema sadaka, amesema kweli. Man samaka raufur rahim, man samaka, alokuita wewe arraufu arrahim, majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka hoja gani zaidi? Ukikaa nyumbani kwako mambo yakiwa magumu, wakusanye watoto wako, Mwambie mmoja sema sallu ala nabii, mwingine aseme Allahumma salli alayhi. Sallu ala nabii, wengine Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallu ala nabii, nyumba yenu itapata rehma ya Allah subhanahu. Allah hajaridhika na hayo mpaka kaunganisha jina lake na jina la mtume liwe pamoja. Huwezi kukubaliwa shahada yako isipokuwa umtaje Rasul. La ilaha illa Allah. Nataka nini zaidi? Kapewa sifa so yake. La ilaha illa Allah Muhammadan. Hata katika mlango wa peponi utakuta hilo neno. Kwa nini wewe unampunguza heshima yake? Kisha unasema mtume mmempa daraja so yake. Hakuna lompa daraja mtume. Sisi tunajua na daraja yake kwa mtume, na Allah tunajua na daraja yake kwa ni nani. Ndio maana tunasema la ilaha illa Allah wahdahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sharti mfahamu jamani, tupo wafundisheni watu kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisha mwenyewe hasana msifu mtume, anaulizwa tabia za mtume zilikuwaje, anasema kana khuluquhu alquran, tabia za mtume zilikuwa ni Qurani. Haya si sifa hiyo? Vile unavyoiona Qurani, mtume ilikuwa Qurani yenye kutembea. Mpaka tunaambiwa katika sifa zake kana ahsana nasi khalqan wa khuluqa, alikuwa ni mzuri wa watu katika tabia na maumbile. Khalqan manake ni nini? Tabia. Khalqan umbile, wa khuluqan na tabia. Sifa au si sifa hizi? Wayuhibbu alfuqaraa, mtume alikuwa akipenda nani? Mafukara. Walmasakina, na nani? Na masikini. Wayajlisu maahum, alikuwa akikaa nini? Pamoja nao. Wayaudu mardhahum, na alikuwa akiwatembelea nini? Wagonjwa wao. Wayushayia janaizahum, na alikuwa wakifa anaenda kuwazika. Hizi sifa si sifa? Hizi ndo sifa asomeni watoto wenu ili wampende mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi walisema haifai kusifua mtume ili watoto wetu wasimjue mtume. Leo hakuna nchi uko Saudia kwenyewe wanaidi yao ya kumkumbuka mfalme wao na kutaja sifa za wafalme wao. Sijui tumeelewana? Hakuna nchi yoyote hapa kwetu kuna siku tunawakumbuka mababa taifa wetu, kweli si kweli? Na sifa zao na kazi zao. Hii ndo sunna ya maisha. Mtu yoyote alofanya kazi kubwa katika ulimwengu lazima ikumbukwe nini? Historia yake, ili watoto watakaokuja wamjue baba wa taifa akafanya nini. Jamani, ni sawa si sawa? Lakini Mayahudi wakatudanganya sisi Waislamu tusitaje sifa za mtume ili watoto wetu watakaokuja wasisikie historia ya mtume kabisa. Na leo ndo mnaona. Waulizeni watoto maswahaba wangapi walikuwa wa mtume, majina yao mangapi, nani hawajui, kwa sababu tayari zimeshafutwa. Lakini tunasoma katika vitabu historia za kina Vasco da Gama, au sivyo? Jinsi walivyokuja Tanzania, walivyoenda wapi, kina wote tunawasoma. Kina mishonari walivyokuwa wamekuja, ndo Rais Kenyatta kule zamani, yule babake alisema jamaa walikuja wakatushikisha Biblia, sisi tukashikisha ardhi zetu, mwisho tukawa sisi. Lazima msome historia. Malcolm X alivyokuwa mzungu, wanaishi anadharauliwa yule Mwafrika kule. Mnajua nini kilitokea? Kukapatikana uhuru. Mzungu na Mwafrika ambaye anaishi Black America na kusudia wote wawe kitu kimoja. Sijui tumefahamiana. Kukaekwa nchi ile sawa, lakini cha kusikitisha ilikuwa Mwafrika kule akiwa amepata siti kwenye gari vizuri, akija mzungu na zishekwa sheria sawa, Mwafrika mwenyewe anainuka anampisha nani? Anampisha mzungu. Malcolm X akasimama na hutuba ndefu akaambia, tatizo kila siku sisi tutateseka kwa sababu mwanadamu kama hajui historia yake atadhalilika. Sisi ndio maana nasoma historia. Nimalizie maneno ya mwisho na kisa ya Ibrahim. Nategemea leo au kesho Ijumaa tutamaliza kisa hizi cha Ibrahim inshallah. Semeni inshallah. Mtume maneno ya mwisho aliwahi kusema, akasema alimu auladakum thalatha, wafundisheni watoto wenu mambo matatu, na haya ndo tutatoka nayo. Ibrahim tumeona malaika ameshuka na nini?
Yule mnyama fidia. Na mimi ndo nitasimamia hapo nimalize hii hadithi. Fattaqullaha ayuhal muslimun, muogopeni Allah enyi Waislamu. Alimu auladakum thalatha, wafunzeni watoto wenu mambo matatu. Jambo la kwanza, sikiliza, hii ni hadithun sahihun sarihun, hadithi iko wazi, musnad yake iko wazi. Alimu auladakum thalatha, wafundisheni watoto wenu mambo mangapi? Jambo la kwanza, mwenyewe Mtume Sayyidina Rasul, Sayyidi Rijal, ndio bwana wa wanaume wote, anasema hubba nabiyikum, wafundisheni watoto wenu mapenzi ya kumpenda mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Wafundisheni watoto wenu mapenzi ya kumpenda nani? Mwana falsafa mkubwa mimi nazungumza, Muislamu huyu yuko Malaysia, ni dokta, mtu wa philosophy, amewasoma kina Socrates, kina Aflatin. Hao ukisoma wasomi ni wa philosophy, na philosophy saa nyingine inampeleka mtu mpaka anakufuru. Anasema mimi nilivyosoma philosophy ikafika hatua nikaona Uislamu si dini ya sawa, kwa sababu Uislamu umeamrisha mtu akibadilisha dini auawe, unapingana na haki za nini? Za binadamu. Haiwezekani mimi sikubali dini, nimetoka mniue, nimertadi. Anasema hizi fikra za kibinadamu haziingia akilini. Mtu kajepa, kaiba, akatwe nini? Mkono. Vipi mimi unikate mkono? Ungenifunga nikarudisha mambo akaisha. Vipi mtu kazini apigwe mawe mpaka afe? Haya mambo nikayaona hayaingia akilini. Mwanafilosofa wa Kiislamu anazungumza maneno haya, asema usiku nikalala, nilivyolala usingizini nikaamka, nikasema mimi kesho nikiamka, mimi nikiwa hai nimetoka ndani ya Uislamu, wala sitokuwa tena Muislamu, kwa sababu Uislamu si dini ya haki, bali Uislamu ni dini ya manyanyaso. Hawa Waislamu mitume iliyokuwa imekuja kuparaganisha nini? Watu. Mwanadamu anatakiwa na huria. Zile fikra nikalala nazo usiku ule ule, nikatia nia, ana kafartu, mimi nimeshakufuru na nishatoka millati Muhammad. Anasema nikatoka katika mila nini? Ya Uislamu. Anasema kipi kilichonirudisha katika Uislamu? Nilivyosema nimetoka katika mila ya Kiislamu, nimesema Muhammad, lakini nikasema huyu Muhammad kwa tabia zake sisi tulizozisoma kwa wazee wetu udogoni, alikuwa akipenda watu, alikuwa kadha wa kadha, alikuwa anakubali akae na njaa, anatoa, haogopi kufukarika. Huyu Muhammad huyu atakuwa mtume wa kweli huyu. Ja Mungu wa uongo uongo, lakini huyu kwa tabia zake alikuwa ni nini? Mtume wa kweli. Kisha sema nikarudisha akili yangu, lakini huyu Muhammad si ndo katumwa na huyu Mungu? Umeona fikra zinavyokwenda zinagongana. Nasema ikafika hatua sasa mimi nimelala nishatoka katika Uislamu, kasema yawe yawe Muhammad yawe yawe, ndio hivyo hivyo. Anasema nishatoka ndani ya Uislamu, lakini nilikuwa nina tasbih, nikawa nasema Allahumma salli, najishtukizia usingizini, na pale nishatoka ndani ya Uislamu namswalia Mtume Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ya Rabbi salli, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Asema pale pale ile nuru ya Mtume Muhammad, ile nuru ambayo Allah alisema wasirajan, ikawa inanienea. Ilipo pale pale hakuja kucha, nikapiga tena shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Huyu msomi anasema nini kilichonirejesha, kilonirudisha mimi katika Uislamu? Baba yetu alikuwa kila wakati anatutajia mapenzi ya kumpenda Mtume, alikuwa anatutajia uzuri wa Mtume Muhammad, alikuwa anatukusanya nyumbani tumswalie Mtume Muhammad. Anasema yale nikakuwa nayo ndio Mtume leo akaja kuwa kinga yangu na ukafiri mimi. Angalieni haya mambo, mjue watu wamepiga picha miaka mingi ya mbali kutaka kutopotosha. Leo kama kila mmoja anamwambia Mtume mtajeni peke yake peke yake, kila mmoja ana uwezo wake. Kuna wengine hawajui kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Humu humu msikitini ukimwambia mtu nisalie salatu Ibrahimia, sala ya Ibrahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala, hajui. Mtu ukimwambia tahiyatu ya mwisho unasemaje, atakwambia anasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ile dua ya chooni.
Kweli kabisa. Ndio yule alosilimu akaulizwa, unataka uitwe jina gani? Akasema nataka niitwe asalamu alaikum. Basi na mimi nitakoma hapa inshallah. Tumuombeni Allah atujalie mapenzi ya kumpenda Mtume. Haya matatu tutamaliza alasiri na tummalize Ibrahim jinsi alivyokufa inshallah. Al ilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu a'lam ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.